Inakuwa ina support pad direct. Kwa mfano kama hapa sasa, issue ipoje? Hii haihitaji kuseti pad. Hii una connect tu pad direct na unacheza. Kwa hata kwa wale wenye pad za PS3, PS4, PS5 una uwezo wa kucheza simple. Sasa unatakiwa kufanya kama unatumia controller kama hii, usiwashie kwenye namba 1, utaiwashia kwenye namba 4. Kama ipo kwenye namba 1 au namba yoyote, ishikilie mpaka izime. Ikishazima, shika button ya home na X, press, itawakia namba 4. Nenda kwenye Bluetooth, connect pale Bluetooth, ingia uwanjani, ingia kwenye game. Kwa hiyo ukifika huku unaona mfano nikibonyeza hapa start, sasa unaona ina stop. Na ukitaka kujua settings zako zilivyo usipate tabu, sawa? Njoo hapa, unaona hii button ya setting, utaiclick. Ukishaiclick utakuja hapa, unaona hiki control hapa. Kwa hiyo hapa itakusaidia kutambua button ipi inafanya kazi ipi, button ipi inafanya kazi ipi. Kwa mfano unaona kama aim imewekwa ni LT. LT ni hii hapa, hii L2, sawa. Alafu unaona kama hiyo combat skills ni LB. LB ni hii hapa. Yaani ukishaona neno L ni left, ambao kwenye padi za kawaida LB ina maana ni L1, LT ni L2. Sawa, hiyo fire ni RT kama kawaida, ambao tunashutigi na hii. Kwa hiyo tunakuwa tuna M na L2 kule chini, tunashuti na R2 huku chini. Kwa hiyo ukiwa umesahau chochote utapita tu hapa, utakiki hapa, utaona hiki kinakaa wapi, hiki kinakaa wapi. Kwa hiyo simple, utaweza kucheza game lao kawaida. Nadhani unaona hapa imekaa kama PS kabisa. Umeiona? Kuja hapa nirudi. Kwa hiyo ukishaziangalia uta close. Sawa. Kwa hiyo kuanzia hapa ina maana naweza nikaiweka simu yangu hapa. Yes, akisha tu batani za simu yako hauzibani. Yes, sorry. Kwa hiyo kuanzia hapa una uwezo wa ku nanli. Sawa, nadhani unaona. Kwa hiyo umeona nina aim, umeona L2 hii hapa na aim. Haya, ngoja ni shoot uone. Kwa hiyo inakuwa ni nanli kawaida. Kwa hiyo kushuti ni R2 kama kawaida hii hapa. Nadhani unaona. Kwa hiyo ni simple sana, hii haihitaji kuseti. Kwa hiyo ambao wanacheza hili game ni moja ya magame fulani ambao nimeona ni mazuri. Inaitwa The Division Resurgence. Unaweza ukapita tu Play Store pale ilipo ili una connect pad direct. Kwa ile hata kwa watu wa iPhone na maana kutakuwa hamna shida. Una connect tu pad direct. Watu wa iPhone inabidi pad kama unatumia pad kama hii wake namba 3 kama sijakosea, yani namba 3 watu wa iPhone. Kwa hiyo watu wa iPhone mnaweza mkacheza hili game kupitia hizi pad. Sidhani kama kuna kingine. Labda nitaweka next video ambao nitaelezea wale wa kunanli ambao mnatumia controller za kama hizi. R2 yangu inajibonyeza huko chini. Ambao mnatumia controller kama hizi, nitaonyesha namna ya kuedit na nyie mkatumia hizi controller hapa. Ambao mnatumia controller kama hizo.